Mtazamaji wa Cawabe Sports, niko na Kidonge Salum Mnolela kuja kuzungumza baada ya matukio mengi kuendelea baada ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuwapa darasa baadhi ya waandishi ambao walikuwa wajui ujio wa Rio Ferdinand. Je, kwake Salum Mnolela kama mbobezi wa michezo na mchambuzi na Kidonge, maana Kidonge wake na kichungu bwana. Kwema?
Kwema, vipi ndugu yangu?
Safi hali.
Salama kabisa.
Ali Kamwe jana katika ukurasa wake wa Instagram alichapisha andiko ambalo akasema baadhi ya waandishi hawatambui umuhimu wa kuja mastaa wakubwa kama hawa kwenye sekta ya michezo. Wanaacha kufanya vitu vya msingi vinavyohusu serikali na nchi pia kwa ujumla, wanaanza kucomment goli la Clatous Chota Chama. Hii ina maana gani kama afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kutoa statement kama hiyo?
Mimi nafikiri alichokilenga Ali Kamwe yupo sahihi kabisa, kwa sababu unajua nasema hivi yupo sahihi, kuna mtu mshabiki labda wa Simba ameona goli la timu yake na sasa MNOLELA vipi mtu sikasifia tu goli, yupo sahihi kwa lengo la Ali alilokuwa analielezea. Umeelewa? Lengo la Ali ni kwamba huyu mgeni ambaye Rio Ferdinand ambaye aliyokuja amekuja nchini kuja kufanya nini? Umeelewa vizuri? Sasa ilichoonekana Watanzania wengi hawajui sababu iliyomleta nchini na hawajui faida ambayo kama nchi tutaipata kwa ujio wa Rio Ferdinand. Hawajui, unajua. Sasa hapa ilitakiwa sisi waandishi wa habari tubobee zaidi kwenye kutoa elimu kwa hawa wazee wa Tanzania ambao mpaka sasa wanajiuliza ujio wa Rio utatunufaisha nini sisi kama Tanzania, sisi tutapata faida gani? Kwa hiyo sisi ilibidi tubobee hapo sana kwenye kuwapa elimu kwamba bwana huyu amekuja atatusaidia kutangaza AFCON yetu, amekuja atatusaidia kutangaza vivutio vyetu, utalii, umeelewa vizuri nchi yetu, akitoka ataenda kwa balozi mzuri wa kuisemea Tanzania. Yaani tuwaelezee wananchi vitu ambavyo wao walikuwa hawafikirii, umeelewa, kwa ujio wa Rio Ferdinand. Hasa sisi waandishi, sisi ndo tunatakiwa tuulize maswali ya msingi kwa Rio, umeelewa, ambayo yataleta faida, manufaa, umeelewa vizuri, manufaa kwa nchi, manufaa kwa hawa wananchi wetu, kujua kwamba okay, ameulizwa Rio issue ya AFCON, ameulizwa Rio issue fulani, okay, maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo mtu anajua okay, kumbe Rio hapa amekuja kwa ajili labda kusaidia kutangaza AFCON kwa ajili, umeelewa? Yaani kuna vitu ambavyo sisi waandishi tunaweza tukauliza tukasaidia hata yule mtu ambaye alikuwa hajui ujio wa Rio una faida gani au Rio amekuja kwa sababu gani, tukamsaidia. Unajua, kuliko kuuliza maswali mengi ya uchale. Tunavyouliza maswali mengi ya uchale, unajua hata yeye Rio mwenyewe anatudharau sasa. Umeelewa? Mwisho wa siku anaona kumbe mimi hapa nimeitwa kuja tu kama kwenye maonesho. Umeelewa vizuri? Bah, okay, basi poa. Kwenye mtu mwingine atakwambia bwana, kutoka hapo twende Morogoro bwana Rio ukaangalie sijui milima, sijui nini. Kwa hiyo hata Rio na yeye atachukulia that jokes kwamba okay, kumbe hapa ni masiala tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alichosema Kamwe katika engo ya ushabiki wa kimpira utamuona kama vile kakasirika kuzungumziwa goli na nini, ila ukija katika engo ya userious na umakini sana ukaelewa alichokuwa anakusudia utamuelewa. Yaani sisi waandishi tulikuwa tunatakiwa tumuulize Rio kwanza maswali ya msingi, umeelewa? Na ili tupate, yani tuwape pia faida wananchi ambao walikuwa hawaelewi. Unajua watu wengi wanauliza, na hiyo wewe umeshakutana mtu wa media unajua. Kwa hiyo Rio kaja nchini tu sisi tutatusaidia nini? Tutafaidi. Sasa sisi ndio ilibidi tumuulize maswali au tuwaelezee wananchi waelewe faida ya Rio kuja Tanzania. Umeelewa? So sasa mtu anakuja mpaka anaondoka, mtu hajui kwamba yani kaja mtu ndo anauliza kaja kufanya nini sasa? Kwa sababu na sisi pia waandishi tunasababisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika engo hii sasa ili ni ngumu sana kunielewa, lakini nilichokimaanisha au alichokimaanisha Ali Kamwe mimi nimemuelewa. Yaani sisi ilibidi tubezi zaidi katika kutoa elimu kuliko kuanza kuleta mzaa. Wewe umepata nafasi ya kumuuliza mtu kama Rio maswali, tuwakilishe vizuri. Umeelewa? Uliza maswali mazuri ambayo yataelimisha hata mtu ambaye hajui umuhimu wa Rio kuja Kwenye nchi yetu. Sasa mimi nimeona watu wanambeza Ally Kamwe. Oh, sijui anahisi kwamba Ali kakasirika na goli. Watu wengine wanaanza kuoanisha, oh, mbona rais wao no, kuna utofauti huo. Yule alikuwa mwaliko mkutano wake, kaalikwa yeye. Hii huyu ni jambo la nchi, kaja kwenye nchi. Umeelewa vizuri? Hapa inabidi taswira, kila kitu kiwe kwa ajili ya nchi, isiwe kwa ajili ya manufaa ya mtu binafsi, kwa ajili ya kujifurahisha mtu binafsi. Kwa hiyo katika issue ya userious, tuwekeni userious. Kwenye masiala tuwekeni sasa Rio anaweza akaja hadi akaondoka tusipate faida yoyote kwa ajili ya tu mambo yetu ya siasa zetu za mara kusimba mara Yanga. Kwa hiyo inabidi sisi tubobee waandishi kwenye kutoa sana elimu kuliko kuleta mizaa, kuwaelimisha watu, hao watu wanakuja kwa ajili gani, tutapata faida gani na nini. Na wewe mwandishi utakayepata nafasi ya kuuliza maswali, uliza maswali yenye msingi. Kwa hiyo mimi kwenye hilo ndugu yangu Ally Kamwe mimi namuunga mkono, sioni shida yoyote kwa hiko ambacho amekizungumza.
Watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba afisa habari wa Young Africans ni heri angekaa kimya. Kwako unaona angekaa kimya ndio nijibu au kujibu hivyo amefanya fundisho kwa watu waandishi wengine?
Unajua Ally Kamwe, ukiacha uafisa habari, Ally Kamwe unajua mwandishi. Si unajua yule mwandishi wa habari. Kwa hiyo pale amesimama kama mwandishi.
Achana na usemaji wa klabu ya Young Africans.
Akusimama pale kama msemaji. Yaani pale kasimama kama mwandishi. Na hiyo issue imemuuma yeye kama mwandishi. Kwa sababu anao yeye nesi mwandishi, anaona inakuwaje waandishi wenzangu wanauliza maswali ya ovyo baada ya kuuliza maswali ya msingi. Mtu kama huyu, unajua yule ni mtu mkubwa amekuja. Ile ni faida kwa nchi. Inabidi sisi tuulize maswali ya msingi kuelimisha watu ujio wake. Sasa sisi tu mtu kaja tu baada ya kuuliza maswali ya msingi atakayotusaidia sisi kwenye maendeleo yetu ya mpira, kuutangaza mpira kwenye nchi yetu, kuutoa, kuupeleka nje. Rio Ferdinand yule ni mchambuzi. Yuko kwenye vituo vikubwa. Sisi tukimuuliza maswali ya msingi akiondoka na kitu cha maana, anaweza hata akaenda kutuzungumza vizuri huko mbele. Sasa unakuja na vitu vyako ambavyo unnecessary kabisa. Mwisho wa siku leo, yani sasa hivi mpaka ataondoka itakuwa inazungumzwa issue hiyo hiyo tu ambayo imeibuliwa tu bila msingi.
Goli la Chama.
Wakati zingezungumzwa mada za msingi mpaka anaondoka issue ingekuwa zinazungumzwa vitu vya msingi ambavyo Rio ameulizwa. Mimi Bwana Kidonge nakwambia kila siku mimi nasemaga tu kweli. Yani niko lazi au niko lazi kukosolewa. Lakini mimi binafsi Ally Kamwe kwenye hili mimi niko pamoja naye, na nakwambia mimi Kamwe pale hajazungumza kama pale niko pamoja naye, na hajazungumza kama msemaji pale, kazungumza kama mwandishi wa habari.
Kwenye hili msemaji.
Yani opportunity ya kumpata mtu kama Rio haiji mara kwa mara.
Kwa hiyo
Tumeshampata, tumtumie vizuri. Sasa sisi tumempata, tunafanya tena kama nini zile nini comedy zile, umeelewa vizuri, yani ndo tunaona sehemu ya kuleta leta masiala katika vitu vya msingi.
masiala joki.
Sasa kwa hiyo mpaka ataondoka huyu, hakuna chochote cha maana ambacho kimezungumzwa.
Imefika mbali zaidi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama goli la Chama litachukua Puskas Award, goli bora la mwaka kwenye mashindano yote baada ya Rio kutabiri, kwako unaona inaweza ikatokea kitu kama hicho kitabiri Fernand?
Uwezo wa kuchukua goli bora inawezekana. Inawezekana. Goli si zuri bwana, inawezekana na sitoshangaa. Na ikitokea ameshinda Chama goli bora, mimi nitafurahi kama Mtanzania. Taona yes, kwenye ligi yetu tumetoa goli bora la mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo yani issue ya goli hakuna anayekataa. Na issue ya goli mimi mwenyewe nitafurahi. Umeelewa vizuri? Ile ikishinda kuwa goli bora. Umeelewa vizuri? Ila sasa yani issue yani haikuwa muda wake wa kuongelea mambo yale ya goli. Yani kulikuwa kuna vitu vya msingi anapaswa Rio aulizwe kuliko mambo ya kuuliza magoli sio nini. Yani umeona sasa kilichotokea ni watu wanazungumza lile goli kuliko issues za msingi za.
Kuliko ujio
Kuna watu akina Kikeke, Salim Kikeke wameuliza maswali ya msingi kabisa lakini hayasikiki maswali yake kwa sababu ya hiki kitu cha kipuzi kilichoingia hapa juzi.
kwa sababu mimi naamini kwamba baadhi ya waandishi wa vijana na wanaochipukia inabidi wachukue sura za waandishi wa kongwe kama kina Salim Kikeke, wakina Baruani Muuza ambao walisha kufanya kazi nje ya nchi na kupata uzoefu ili waweze kwenda kwenye interview kama hizo.
Hivyo unavyofikiri Baruani Muza unavyosema au marehemu Chazi. Umeelewa? Waandishi wengi tu wakubwa wakubwa wanaweza kaenda pale kukutana na yule akaanza kuuliza maswala ya magoli sijui. Umeelewa vizuri utofauti wake. Kwa hiyo hawa ndio wanasababisha hata sisi wote tunaonekana watu wa hovyo. Kwa hiyo akija mtu kama yule mkubwa, mtu jikite kidogo kuuliza maswali ya msingi. Yaani kuna muda wa masiala, kuna muda wa serious. Umeelewa? Sasa mimi nimependa sana interview aliyofanya mkongwe Kikeke, lakini Kuna mtu anazungumzia interview ile?
Hakuna na hakuna aliyefuatilia.
Hakuna, hakuna kwa sababu ya hii. Lakini aliuliza maswali mazuri yenye mantiki, yenye msingi. Sasa mtu tu kwa sababu atakuwa na chuki zake au mambo ya Simba na Yanga, ataona Ally Kamwe kama kaongea vitu vya kijinga, ndio mtu unamwambia anyamaze. Kamwe pale kasimama kama mwandishi. Alafu Kamwe ukiacha hizi habari za usemaji, sasa hivi kaingia kwenye Yanga, hakuna asojua nchi hii kama Ally Kamwe anajua sana mpira. Yaani hakuna asojua. Kila mtu anajua. Kwa hiyo nafikiri watu wajifunze kupitia hili, yani lisije likajirudia tena. Yaani sisi inabidi tuwaelimishe watu na tuongee vitu vya msingi, tusilete uchale katika vitu vya msingi.
Sawa bwana Kidonge, nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru.
Asante sana.
Haya.